Ibada yetu ya leo ina kusudi moja: kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu, kutubeba mwaka mzima. Tumeimba hapa tulipoanza ibada kwamba haijawa rahisi, bali ni mkono wa Bwana umetubeba katika mabonde, katika furaha, katika changamoto mbalimbali, katika kutafuta viwanja, katika kusalia kwenye mahema, ni mkono wa Bwana umetubeba. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nipende sana kuwashukuru viongozi wa Dayosisi ya Nyanda za Juu, maafisa wote mkiongozwa na msaidizi askofu, kwa kuibeba kazi ya Mungu pasipo kuchoka, kwa kushirikiana na kuiombea kazi ya Mungu. Ndugu zangu, tumefika hapa kwa neema katika changamoto mbalimbali, lakini Mungu amekuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru sana wapendwa wachungaji, naomba msimame pale mlipo. Nyie askari wa Yesu, wachungaji na wainjilisti, niwashukuru sana sana kwa kazi nzuri, kwa kazi njema, kwa kazi ya uvumilivu. Ninajua mazingira tuliyokuwa nayo, tulionayo KKAM, lakini hata hivyo hamjakata tamaa. Pamoja na wenza wachungaji na wenza wainjilisti hapo mlipo, naomba msimame. Ninawashukuru sana sana kwa kufanyika baraka na faraja kwa wachungaji na wainjilisti, na kazi ya Mungu imeendelea kusonga mbele. Bwana asifiwe.
Ukiona katika maisha yako unafanya mambo hayana baraka, mahali ulipo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na baraka zako hazijaonekana. Inawezekana katika maisha yetu tunanung'unika, oh, tumeteswa, tumeumizwa, tumefanya nini, lakini ngoja nikwambie, mpango wa Mungu anao wa kwako tangia kuzaliwa kwako. Anajua mahali utakapokuwa ni wapi, na anajua baraka zako ameziandalia wapi. Inawezekana tulihuzunika sana, Mwaikali ulihuzunika sana, ulitoka mahali ambapo ulikuwa umehuzunika sana, lakini ngoja nikwambie, Mungu alikusudia uwepo KKAM. Inawezekana ulifanya kazi mahali pengine muda mrefu, ulipata mahitaji, ulikula, ulivaa vizuri, ulinunua gari, ulikaa nalo, ulistarehe, lakini inawezekana palikuwa sio sehemu sahihi. Inawezekana kabisa. Hata sisi tulioko mahali hapa, ninasema hivyo kwa sababu gani? Kuna watu wako mahali hapa sasa hivi hawajawahi kuimba kwaya, lakini leo wanaimba. Inawezekana watu wako hapo wachungaji na wengine wamekaa hapo hawakujua ni lini wangekuwa wachungaji, lakini leo ni wachungaji. Kwa nini? Mungu ametoa mlango mwingine wa pembeni, KKAM ikazaliwa, ukawa mchungaji.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia.
Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya 7, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa 7 Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.